Ujumbe wa kaka wa Diamond Platnumz Romy Jones ama RJ the DJ aliyouweka katika ukurasa wake wa Instagram leo hii umeibua hisia tofauti za baadhi ya wadau, lakini pia baadhi ya wafuasi wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia mtandao wake huo wa Instagram. Ni ujumbe ambao una maana kubwa nzito, lakini pia unaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni kwa kiasi gani Romy Jones amethibitisha kwa vitendo kwamba mwanadamu anaweza kawa na utashi wa kufanya vitu vingi sana, lakini pia anaweza kawa na nguvu ya kushiriki katika mambo mengi sana, ila ni vigumu kupingana na hali halisi ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na tafsiri iliyowekwa ama iliyovishwa katika kifo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito ambao amesisitiza watu wasisite ama wajitokeze kumzika. Ni lini atakufa na itakuwaje? Ni fumbo ambalo kila mwanadamu nadhani amekuwa akijiuliza, na ndio maana ujumbe wake umegusa hisia za watu wengi sana. Ameandika yafuatayo. Amesema kuna research ndogo, yani kuna utafiti mdogo ambao ameufanya yeye binafsi, na nimegundua kuwa watu wangu wana mapenzi sana, wana mapenzi makubwa sana na mimi. Alhamdulillah. Sina cha kuwapa zaidi ya kuwashukuru na kurudisha mapenzi yangu kwenu. Popote utakaponiona tusalimiane na tufurahi. Cha mwisho, naomba msiache kuja kunizika na kuniombea pepo pale nitakapotangulia mbele za haki. Akaongeza na ujumbe mwingine anasema, haki ya Mungu, leo niwaambie tu ukweli ndugu zangu wote, marafiki zangu na mashabiki zangu kwa ujumla. Mnaonyesha mapenzi makubwa mno na nayaona bila kuficha. Upendo wenu ni mkubwa jamani. Mimi sio wa kusalimia barabara nzima kuanzia Mbezi mpaka Kinondoni. Tena kuanzia watembea kwa miguu, bajaji, pikipiki na daladala. Ya Allah tubariki na atujalie upendo zaidi. Naandika huku natokwa na machozi. Akiba kubwa duniani ni watu. Basi hakika na mimi ni watu hao ninao. Alhamdulillah. Ni ujumbe ambao umeibua hisia tofauti tofauti, ujumbe ambao umegusa hisia za watu wengi sana, na kuna watu kibao sana ambao wameonyesha kuguswa na kile ambacho bwana Romy Jones amekiandika. Lamata Lea tunafahamu ni bosi wao kupitia Jua Kali akaweka, lakini kuna kina Kitale hapa, mwingine akasema sana, MC Garabi akasema so watu wa kama wote hivi. Mwingine akasema yani wewe bwana, you are such humble guy. Watu wengi sana they speak positive about you. Mungu akubariki sana na akuzidishie hekima, mashallah. Huyu ni moja kati ya watu ambao pia ni maarufu vile vile. Anasema ni watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza mambo mengi chanya kuhusiana na Romy Jones. Huu ni uhalisia kwa sababu katika familia ya Diamond Platnumz miongoni mwa watu ambao huwa wanasema kwamba ana hekima lakini pia hajui kujikweza, basi ni Romy Jones. Amekuwa na kivuli na amekuwa na mwavuli huu ambao amekuwa akitembea nao muda mwingi sana. Mwingine akasema mmoja wapo ni mimi aisee, na kukubali mno, nilishawahi kufungua mpaka fan page yangu wakaichukua, lakini pia nilishawahi kuuliza majina yako, nikipata mtoto wa kiume nimuite Romeo. Mwingine akasema wewe ni mpole and good person. Mwingine akasema uhakika umefanya research yako vizuri, una uhakika umefanya research yako vizuri. Wapo wanaochukia wengine pasipokuwa na sababu. Mwingine anasema tangu nikufahamu leo ndo nimeona umeongea kitu cha msingi na cha maana. Sasa sijui huyo amemfahamu lini Romy Jones, wakati wengine wanajivunia yeye. Mwingine anasema huyo akasema you are so lovely RJ, you never nyari people, kwamba wewe hujai kudharau watu. I remember tulikuwa VIP pale Dubai Festival Arena before Corona. Nimetoka zangu chooni nikakuona, waacha nikukimbilie, yani shobo hizi, lakini yani na wewe bila hiana ukatupa hai na ulikuwa na Sallam SK, ila Salamu yeye wala humsogelei kizembe, ila tulielewa tukampa mkono tu. Baadaye I was like hizi shobo hizi kuna siku tutashushuka.
Tukome. So I agree with you, wewe ni mtu wa watu na ni mkarimu sana. Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema Romy Jones. So utakutana na jumbe kama hizi ndugu mpenzi mtazamaji, ukiwa hai ni jumbe ambazo kiuhalisia zinakupa nguvu na zinakupa moyo sana. Romy Jones ni shahidi wa yeye mwenyewe, watu wengi wamekuwa wakimwambia ama wakimpa maua yake kabisa akiwa bado hai na wanafurahishwa na kile ambacho anakifanya. Wewe kama ni moja kati ya hao, basi dondosha ujumbe wako, wewe unamkumbuka katika lipi na unampongeza katika kipi. Pia unaweza ukatuachia ujumbe wako hapo chini tukashiriki pamoja. Hatua TV with you everywhere.